Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Bwana mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni mara ya kwanza pengine unatufuatilia, basi hakikisha una subscribe, una share, una like na comment ili wa kwanza kabisa kuweza kupata updates zote ambazo pia tunakupenyezea kupitia Majanta Online TV. Bwana, tunakumbuka wekundu wa Msimbazi Simba siku chache zilizopita mara baada ya kabla kwenda kushiriki katika mchezo wao wa kwanza kabisa wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullet ya nchini Malawi, waliweza kuachana na kocha wao mkuu ambaye yeye ni Zoran Maki ambaye sasa hivi ametimkia kule Uarabuni. Pia alipata timu kule na baadaye akaamua kutimka katika kikosi cha Simba Sports Club. Sasa baadaye wakamchukua aliyekuwa kocha wa Coastal Union Wagosi wa Kaya kutokea Tanga, namzungumzia Juma Mgunda ambaye pia alikuwa mchezaji na alikipiga sana soka na baadaye akaingia katika nafasi za ukocha. Sasa hivi kikosi cha Simba kikiwa chini Juma Mgunda na msaidizi wake ambaye ni Sulemani Matola. Sasa baadaye mambo yalikuwa ni mengi sana, na baadaye Simba Sports Club uongozi kupitia afisa habari wa kikosi hicho Ahmed Ally aliweza pia kutolea ufafanuzi kuhusiana na swala nzima la kumchukua Juma Mgunda kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi sana. Sasa baadaye katika ufafanuzi wake akazungumzia kwamba kocha huyo amekuja tu kukaimu kwa muda mfupi sana, na wakati huo pia Simba wapo mbioni kuweza kumtafuta kocha mwingine ambaye atarithi mikoba ya Zoran Maki. Sasa taarifa kutokea nchini Uganda inasemekana kwamba Simba Sports Club wako kwenye mazungumzo na tayari kuanzia sasa wakati wowote huenda wakamtambulisha kocha wa klabu ya Vipers ya nchini Uganda, Mbrazili huyo Robertinho Oliveira, ambaye yeye atakuwa kocha mpya katika kikosi cha Simba akirisi mikoba ya Zoran Maki. Inatajwa Oliveira atatua nchini akiwa na msaidizi wake pamoja na kocha wa viungo. Sasa vipi kuhusiana na hatima ya kocha Suleiman Matola na vipi kuhusiana na hatima ya kocha Juma Mgunda ambaye mpaka sasa hivi bado hatuelewi kwamba kama pengine wengi pia tulifikiria kwamba kama Simba watakuja kumleta kocha mkuu basi huenda Juma Mgunda akawa kocha msaidizi katika kikosi hicho. Sasa taarifa nasemekana kocha huyo anavyokuja, anakuja na kocha wake msaidizi, anakuja na kocha wa viungo pia. Kwa maana hiyo Simba Sports Club makocha wake wote watatu, kocha ambaye sasa hivi analiongoza benchi la ufundi la Simba Juma Mgunda, lakini pia kocha msaidizi pamoja na kocha viungo, basi inawezekana pengine mambo yakawa ni magumu kwelikweli. Hizi ni taarifa kutokea nchini Uganda zinataja hivyo kwamba muda wote kuanzia sasa basi Simba watatambulisha benchi mpya la ufundi katika kikosi chao cha wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, hakikisha una subscribe, una share, una like na comment ili wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zote ambazo pia sisi tumekuwa tukiendelea kukupenyezea.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.